MCL Digital.
MCL Digital kimataifa. Habari kamili. Bomu la kutegwa ndani ya gari limelipuka leo asubuhi katika kituo kimoja cha ukaguzi wa usalama chenye shughuli nyingi katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, na kuwaua karibu watu 76. Mkuu wa hospitali ya Medina, Mohamed Yusuf, amethibitisha idadi hiyo akisema watu wengine 70 wamejeruhiwa. Awali msemaji wa serikali Ismail Mukhtar alisema idadi hiyo huenda ikaongezeka kwa sababu zaidi ya watu 60 wamekimbizwa katika hospitali mbalimbali. Limekuwa mojawapo ya mashambulizi mabaya zaidi kutokea katika siku za karibuni mjini Mogadishu. Kapteni Mohamed Hussein anasema mlipuko huo ulilenga kituo cha kukusanyia kodi wakati wa pilikapilika za asubuhi, wakati wakazi wakirejea kazini baada ya mapumziko ya mwisho wa juma. Hakujatolewa taarifa yoyote kuhusu anayehusika na shambulio hilo. Kundi la itikadi kali la Al-Shabaab lenye mafungamano na mtandao wa kigaidi wa Al-Qaeda aghalabu hufanya mashambulizi ya aina hiyo. Wanamgambo wa Taliban wamefanya shambulizi kali ambalo limewaua karibu wanajeshi 10 wa Afghanistan katika mkoa wa kusini wa Helmand. Msemaji wa gavana wa jimbo hilo Omar Zwak amesema mlipuko mkubwa kwanza ulilenga kituo cha ukaguzi jana usiku, ukifuatiwa na mapambano ya risasi yaliyodumu saa kadhaa. Wanajeshi wanne pia wamejeruhiwa katika shambulio hilo. Msemaji wa Taliban Qari Yusuf Ahmad amedai kuhusika na shambulizi hilo, akisema wanamgambo hao walikamata silaha. Taliban wana udhibiti mkubwa katika mkoa wa Helmand, hasa katika wilaya ya Sangin ambako shambulizi hilo lilitokea. Kundi hilo limeyaongoza mashambulizi yake katika siku za karibuni kwenye vituo vya jeshi la Afghanistan na vituo vya ukaguzi katika mikoa mbalimbali ya nchi hiyo. Shambulizi kama hilo liliwaua wanajeshi 6 wa Afghanistan siku ya Alhamisi wakati mlipuaji wa kujitoa mhanga alipojilipua kwenye gari lake lililokuwa na mabomu nje ya kituo cha jeshi katika mkoa wa kaskazini wa Balkh. Miili 20 imepatikana kutoka kwenye mto mmoja katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya moto kuzuka kwenye kivuko. Boti hiyo iliyokuwa ikisafirisha abiria kadhaa pamoja na mizigo iliwaka moto usiku wa kuamkia Jumatatu katika kijiji cha Shimbinda karibu na Tshikapa, mji mkuu wa mkoa wa kati wa Kasai. Ripoti ya jeshi la wanamaji linalohusika na usalama wa safari za majini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema mmoja wa wahudumu aliwasha sigara wakati tu wenzake walipokuwa wakiweka mafuta kwenye boti hiyo. Ilisema miili 17 ilipatikana Jumanne na mingine mitatu Ijumaa katika mto Kasai unaoungana na mto Kongo. Watu wengine kadhaa wamepata majeraha ya kuungua na idadi isiyojulikana wangali hawajulikani waliko. Ripoti hiyo haikutoa idadi kamili ya watu waliokuwa kwenye boti hiyo wakati wa mkasa huo. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa jana liliidhinisha bajeti yake ya dola bilioni 3.7 ya kufanyia kazi ambayo kwa mara ya kwanza inajumuisha fedha kwa ajili ya uchunguzi wa uhalifu wa kivita nchini Syria na Myanmar. Bajeti hiyo inawakilisha ongezeko dogo kutoka idadi ya mwaka 2019 ya dola bilioni 2.9. Ongezeko hilo ni kutokana na ujumbe wa ziada uliowekwa katika Secretariat ya Umoja wa Mataifa, ughali wa maisha na marekebisho ya kiwango cha ubadilishaji fedha. Kwa mujibu wa wanadiplomasia, hizi ni pamoja na ujumbe wa uangalizi nchini Yemen, ujumbe wa kisiasa ulioundwa nchini Haiti, uchunguzi wa uhalifu wa kivita unaofanyika nchini Syria tangu kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2011 na Myanmar baada ya ukandamizwaji wa mwaka 2017 dhidi ya Uislamu wa Rohingya ambao ni jamii ya wachache nchini humo. Serikali ya Ukraine na waasi wanaopigania kujitenga wakiungwa mkono na Urusi mashariki ya nchi hiyo wamekubaliana kubadilishana wafungwa kadhaa kesho Jumapili. Msemaji wa waasi wa mashariki ya Ukraine wanaojiita Jamhuri ya Donetsk, Radia Morozova, wamesema katika taarifa kuwa serikali ya Kiev na Donbas, ambalo ni neno linalotumika kumaanisha eneo la mashariki ya Ukraine linalodhibitiwa na waasi, wamefikia mwafaka wa kubadilishana wafungwa. Hakukuwa na thibitisho la haraka kutoka serikali ya Kiev, lakini pande zote zilisema mapema mwezi huu kuwa zingeutekeleza mpango wa kubadilishana wafungwa ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Kufuatia mazungumzo ya ngazi ya juu yaliyoandaliwa mjini Paris, mpango huu utakuja miezi mitatu baada ya Ukraine kufanikisha mpango uliosubiriwa kwa muda mrefu wa kubadilishana na Urusi wafungwa 35 kila upande.
Kwa tetesi za michezoni leo, Arsenali, Newcastle pamoja na PSG wameshindwa kumsaini mshambuliaji wa Brazil Everton Soares mwenye umri wa miaka 23 kutoka Gremio. Kazi ya mkufunzi wa West Ham Manuel Pellegrini ipo hatarini na kwamba aliyekuwa mkufunzi wa zamani wa West Ham David Moyes anapigiwa upatu kumrithi. Moyes atakubali kurudi kuifunza West Ham iwapo atakabidhiwa mikoba ya kuifunza klabu hiyo kwa mkataba wa kudumu. Hii ni MCL Digital Kimataifa. Naitwa Innocent Mashauri.
Subscribe MCL Digital.